Assalamu alaikum kwa wote ambao mmelekea leo ni sikukuu yenu, na nahisi hii ni sikukuu ya wote. Kwa hiyo assalamu alaikum kwa watu wote ambao walikuwa wamefunga pia, anawape hongera kwa kumaliza mfungo, na siku ya leo ni siku muhimu kabisa. Sasa katika kusherehekea siku ya leo kuna vitu vingi sana ambavyo natakiwa tujuzane. Kwanza tunafahamu kwamba misosi ni sehemu ya sikukuu yetu ya leo, sikukuu ya Eid, na huwezi ukasherehekea siku ya leo bila kujipongeza na misosi mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya vyakula hutakiwi kuvila, na ukila vinawezekana kwa experience yangu vinaweza vikakupunguzia uwezo wa kula misosi zaidi. Inawezekana ukala msosi nyumbani afu ukaenda kwa rafiki yako ukakuta kuna msosi mtamu mtamu zaidi, ukashindwa kula kwa sababu nyumbani ulikula baadhi ya vyakula ambavyo vimekufanya wewe tumbo lako lijae sana. Sasa leo nina vyakula viwili tu kwa experience yangu. Cha kwanza, kwa asubuhi wakati misosi inaandaliwa kwa ajili ya mchana, unaweza ukasema ngoja nipate breakfast kidogo. Usijaribu kula chapati. Kwa nini nasema chapati? Chapati ni ngano nyeupe, na kama tunavyofahamu vyakula vya ngano nyeupe huwa vinachelewa sana kuwa digested. Yani ndio maana ukila chapati unakaa muda mrefu sana umeshiba. Kwa hiyo ukila chapati inawezekana ukashindwa kula, ukala chapati labda ukala na mchana hivi, yani ukakosa ule utayari wa tumbo kupokea chakula kwa yani likiwa fresh. Kwa hiyo jitahidi sana asubuhi usile chapati, kwa sababu chapati zinaweza zikajaza tumbo lako, na kama unafahamu kwamba chapati huwa zinaleta constipation au tunasema choo kigumu. Kwa hiyo ni kutokana tu na material yake kwamba zimekuwa zimekobolewa na nini, umeona. Kwa hiyo kitu hicho usijaribu kula. Unaweza ukakutana na misosi mitamu zaidi ukabaki kuitazama tu msimu huu shekhe. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho nataka nikwambie usile kwenye matunda ni ndizi. Ndizi hutakiwi usile zaidi ya mbili kabla ya msosi wa mchana au msosi wa jioni, kwa sababu ndizi zinajaza tumbo sana. Ndio maana unakuta vyakula ambavyo vimesagwa kwa ajili ya ndizi vinashibisha sana, na ndizi ina kawaida ya kujaza tumbo, yani na gesi. Kwa hiyo ukila tumbo lako ukila nyingi ndizi za kuiva, yani ambazo hizi za kuiva unamenya unakula, sio za kupika, zinaweza zikajaza tumbo lako ukashindwa kula baadaye, ndipo utakuta misosi mizuri kwa jirani au kwa rafiki yako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tips mimi nimeamua nikupe wewe kama mtu wangu ambaye unatazama channel yangu na ambaye maybe umesubscribe na ambaye hujasubscribe, na kuomba mashallah uweze kusubscribe account hii ili uweze kupata vitu vingi zaidi. So tutaendelea kujuzana na mialiko naipokea kwenye email yangu. Mpaka sasa hivi nashangaa mialiko sijaipata, rafiki zangu kutoka Kenya, na asante sana mnaotazama channel yangu kutoka Saudi Arabia, kutoka Oman, kutoka Marekani. I appreciate you guys, you've been there for me, mnanisupport na vitu kama hivyo. So usisahau kusubscribe, that is an important thing utakiwa kuacha. Subscribe channel hii na tuweze kufikia mbali zaidi katika kupeana taarifa muhimu muhimu. So I'm signing out.